Yes, ukijaribu kupita katika biography yake ya Instagram utagundua kwamba yeye pia ni modo, na mi mara nyingi huwa najiuliza sana, yani umodo wake huwa anaufanyiaga wapi sana, kwa sababu mi sijai kumuona kwenye majarida ya mitindo, sijai kumuona labda pengine akitangaza nguo labda pengine za designer yoyote, either iwe Bongo ama kwingineko, lakini ni mmoja kati ya mademo ambao wanatikisa sana Instagram. Anaitwa Sanchita na ni Mchaga kikabila, lakini the way alivyo hafanani kabisa na ambavyo Wachaga wanafanana. Sijajua labda pengine yeye ni Mchaga wa wapi na ni Mchaga upande upi, labda ni Mchaga upande wa labda pengine wa mama ama labda pengine upande wa baba, bado sijajua vizuri, lakini ni moja kati ya mademo ambao anatikisa kinoma noma Instagram. Na kiukweli mwaka huu 2019 ambao unakwisha, alitikisa sana hapa mwishoni mwishoni baada ya baadhi ya video za utupu kuvuja na ikaja kusemekana kwamba ni yeye, lakini pia baadaye akaja akapost kupitia Instagram account yake na kudeny hizo videos na nini. Na mimi binafsi baada ya kutazama kwa makini pia nikagundua kwamba hizo video kiukweli hazikuwa za kwake, yani zilikuwa ni video tu za mtu ambaye labda pengine kidogo anataka kufanana naye, si ndio? Sasa kwenye Instagram anatumia jina la Sanchi World na so far ana followers zaidi ya milioni 1. Na sasa hivi ukijaribu kutazama hata jina la mwanamke ama mdada ambaye ameumbika na umbo namba 8 kama la Sanchi pia, yani haitwi tu labda pengine ni dada mwenye umbo namba 8 ama ni dada ambaye ameumbika. Wengi wameshabatizwa majina ya Sanchi, yani labda pengine unamkuta labda pengine dada fulani mtaani ana umbo kama la Sanchi, labda pengine anaitwa kwamba labda pengine huyu dada ana Sanchi ya kutosha. Yani vijana wakisema ana Sanchi ya kutosha, maana yake ni kwamba ameumbika, yani ana mzigo wa kutosha nyuma. Umeona eh? Na mimi pia ukiniuliza labda pengine kazi yake nyingine ambayo anaifanya sijui, lakini anaonekana tu kwamba anaishi maisha mazuri sana sana sana, na ni mmoja kati ya masocialite maarufu zaidi Bongo, ambaye sio mtangazaji, sio mwigizaji, sio mwanamuziki, sio video vixen na ishu kama hizo, lakini bado tu ni maarufu. Sasa nimekuja na hii kupitia Instagram account ya Sanchi. Sisi kama Showtime Updates tumegundua vitu. Sanchi ni mmoja kati ya mastaa Bongo ambao Instagram account yao iko followed na ma A-list superstar. Naposema ma A-list superstar namaanisha wale masuperstar wakubwa wa Afrika pamoja na huko duniani kwa maana ya Marekani. Mfano, mmoja kati ya A-list superstar ambaye ameifollow account ya Sanchi ni pamoja na rapper mkali kutoka Marekani Busta Rhymes. Rapper kama Busta Rhymes kukufollow kwenye Instagram account yako wewe mtu tu kutoka Tanzania sio kitu kidogo. Big up sana kwa Sanchi. Sijajua kitu gani hasa ambacho kilimvutia Busta Rhymes mpaka akaamua kuifollow account ya Sanchi. So chochote ambacho Sanchi anaposti maana ni kwamba Busta Rhymes anaweza kukiona moja kwa moja. Star mwingine ambaye amefollow account ya Sanchi ni pamoja na rapper ambaye ana asili ya Morocco na mwaka huu amepata nafasi ya kupata uraia wa Marekani, si ndio? Yes, ni kama Mwarabu hivi, kama Manga, wengi wanapenda kumuita Manga. Umeona bana? Yes, anaitwa French Montana. Pia ni A-list artist ambaye amefollow account ya Instagram ya Sanchi. Wengi wana followers wengi sana Instagram, lakini hawajawa followed na A-list superstar kama jinsi ambavyo Sanchi yuko. A-list artist mwingine ambaye ameifollow account ya Sanchi ni pamoja na Meek Mill, mmoja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana Marekani kwa sasa. Hii maanake ni nini? Maanake ni kwamba chochote ambacho Sanchi anakiposti kwenye Instagram account yake, picha yoyote ambayo anaiweka kwenye Instagram account yake, maanake ni kwamba Meek Mill anaiona moja kwa moja. Anything can happen, hatuwezi kujua, labda pengine Sanchi tunaweza tukamuona kwenye moja kati ya videos za hawa marapa ambao wamefollow account yake ya Instagram ama vyovyote vile. A-list artist kutoka Afrika ambaye ameifollow account ya Sanchi ni pamoja na Davido. Yes, Davido ambaye ni mmiliki wa Davido Music Worldwide, moja kati ya record label kubwa sana Afrika ambazo zinafanya vizuri. Yeye pia amefollow account ya Instagram ya Sanchi. Big up sana kwa Sanchi. Tunaamini mwaka 2019 ulikuwa mwaka mzuri sana kwake, japo kidogo mwishoni kama kuna vitu fulani ambavyo kidogo kama vilitaka kuuharibu mwaka, lakini tunaamini sasa hivi amekwisha rejea kwenye track na mwaka 2020 tutegemee vitu vingi ama vizuri sana kutoka kwake. Sawa. Una chochote cha comment kuhusiana na story hii, comment hapo kwa Downtown. Mimi nitakujibu. Kama bado huja subscribe, make sure una subscribe Na kubonyeza alama ya kengele kwenye Showtime Updates, lakini pia usisahau kulike na kushare.